Hogaamiyayaasha iyo dadka deegaanka Malindi ee ismaamulka Kilifi ayaa dowladda ku ammaanay bixinta warqadaha lahaanshaha ee dadka deegaanka, isagoo ka hadlayay Malanga, Kibokoni iyo Tagaye oo ka tirsan ismaamulka Malindi, halkaas oo xoghayaha wasaaradda dalxiiska Cajiib Balala uu ka bilaabay soo saarista in ka badan 8,000 oo waraaqo ah oo ah lahaanshaha oo la siinayo dadka deegaanka. Hogaamiyayaasha iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in barnaamijka dowladdu uu ka xoreyn doono ka faa'iidaystayaashii khatarta guracan ee u horseeday deegaanka sannado. Master Stembo oo ah qofka dhaqdhaqaaqa xuquuqda dhulka ayaa sheegay in warqadaha lahaanshaha ay ka heshay dowladda ay soo afjari doonto cabsida laga qabo in maalqabeennadu ay ka saaraan dhibaatadan oo ka taagan xeebaha tan iyo markii xornimada la qaatay.
Ya kumaliza umasikini, kwa sababu wanapotumia vizuri hizi titles watajiinua kimaisha, kama vile kupata mikopo kwa banks na kujiendeleza, na hata watoto pia upande wa kisomo, tuna uhakika kwamba watoto wetu watasoma vizuri kwa sababu wazazi wao watazitumia vizuri hizo titles.
Sebron Maitha, Salima Salim Said, Kingi Kombe,
Na kwa wale ambao hawajabahatika kupata, bila shaka wako katika ardhi tofauti.
Kingi Kombe,
Hiyo ardhi hiyo nina uhakika kwa sababu tuko mbioni kupigania ya kwamba hata wale ambao hawajapata nao waweze kupewa nafasi, ziandikishwe na wao nao wapate hati miliki na waweze kuenjoy kama Wakenya wengine.
Francis Kitunga Baya, Francis Kitunga Baya. Meni basi.
Bwenyenye kusema kweli, saa hii ni kama wametulia kidogo, kwa sababu wameona ya kwamba wananchi wameerevuka.
Halafu tunaita title na hamjitokezei, tufanye nini? Haya, wapi Kingi Kombe?
Hii katiba mpya imewaerevusha wananchi. So saa hii mambo ya mabwenyenye ni kama inaanza kuendelea kuzima, inazima saa hii.
Kitonga Baya,
Ambapo saa hii mimi nikiwa mwenyekiti wa wale ambao ni maskota katika beach ya Sabaki, ni kwamba hizo sehemu zilikuwa zimeenda na mabwenyenye, lakini tumepigania mpaka sasa serikali imekubali ombi letu, barua imeletwa, na karibuni sisi nasi watu wa pwani tutakuwa beach, tutapata titles beach, jambo ambalo mbeleni zile serikali zilizopita lilikuwa hakuna.
Tabu Ndoro, uko wapi? Safari Mutile
Mpaka saa hii kwa tunatarajia tupatiwe title zetu, na wananchi wakiuliza kila uchao ni lini bwana mwenyekiti tutapata title zetu. Wacha tushukuru Mheshimiwa Mung'aro pamoja na Mheshimiwa Waziri kwamba leo wamekuja kutupatia hizo title zetu. Naamini kwamba imekuwa ni suluhisho kubwa kwa wengi, maana unapopata title basi una uhakika wa pale ambapo unakaa, hakuna mtu ambaye atakuja kukufukuza, maana una cheti napo. Unapopata title pia ni rasilimali, unaweza kuingia mahali na ukataka usaidizi wa fedha na ukapata na ukafanya biashara zako.
Nataka kushukuru sana President wetu Uhuru Muigai Kenyatta akishirikiana na baba kwa kazi hii tunayoiona. Hii kama ni siasa, basi ni siasa nzuri ama ni mbaya? La kushangaza ni kwamba leo kwenye gazeti kuna mwanasiasa mmoja alikuwa anasema eti Uhuru Kenyatta anapeana title kufanyia kampeni baba. Nataka nimwambie title zikiwa tayari leo, ilikuwa zikae mpaka baada ya kura ndio zipeanwe. Sasa nataka kumwambia wewe, panga mambo yako na sisi watu wa Azimio tuachie mambo yetu.
Nataka nichukue fursa hii. Jambo la kwanza, tumshukuru Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta kwa ile kazi yenye ambayo ametufanyia sisi hapa kama wapwani. Jambo la pili, pia nichukue fursa hii nimshukuru yeye kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kumpatia ndugu yetu kazi Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro, na Mung'aro alipokuwa yuko pale katika ofisi ya ardhi ndiye aliyeweza kusukuma zaidi ili kwamba hizi title deeds ziweze kufika hapa. Watu wa Malindi, si mumesikia? Title deeds 8,000 ni za hapa Malindi. Ni maendeleo si maendeleo? Ni mazuri au si mazuri? Mung'aro abarikiwe asibarikiwe? Mung'aro apite ama asipite?
Na mimi nataka kuwaambia kwamba hii serikali ina mipango kabambe kuhusu watu wa Malindi na watu wa Kilifi County. Pingamizi moja tu ni kwamba tunahitaji mpatie viongozi ambao tutaweza kukaa nao kupanga mikakati kwa pamoja. Maana viongozi wengine ambao mnawaleta wanakuwa hawataki kushirikiana na wenzao, na ndio inakuwa sasa serikali inakuwa vigumu, hawana access ya moja kwa moja kuingia kwa wananchi.
Lakini mipango ipo, na kwa sababu sisi tuko pale ndani tunajua kuna mipango gani. Lakini hiyo mipango haiwezekani ikiwa hatutakuwa na viongozi ambao watakuwa wana mwelekeo mzuri.
Mimi nimekuwa katika Wizara ya Ardhi. Najua kulikuwa na watu wengi wakiongea siasa duni duni ya kwamba Mung'aro alikuwa ofisi ya ardhi alifanya title deed ngapi? Mtaziona tu. Simeona sasa hivi waziri ameleta 39,000 na kuna zingine zaidi ya 50,000 kama wanaendelea kutayarisha zile tulifanya. Ile title deed tumefanya miaka 3.5 nikiwa kwa Wizara ya Ardhi, zimeshinda mara 5 ya zile zimetoka ama mara 10 ya zile zilitoka toka Kenya ipate uhuru. Kwa hivyo tuko na title nyingi za kule baharini, hata hapa Kibokoni kuna mradi fulani hapa hujaisha. Pale chini karibu na inaitwaje pale? Ocean Beach. Kuna mradi tulianza na watu fulani hapa, sioni kama wako hapa. Walikuja mpaka Nairobi, tukapatana, wakaletwa na Senator Leshore na Kamau wamefuatilia, si ndio? Siko karibu. Inaendelea, tunasikia Kamau asema iko karibu. Kwa hivyo hata wale beach pia watu wa Sabaki wataishi beach hivi karibuni. Wa Kibokoni.
Lakini hizo title deed si muende mvurugane. Hii title deed ni mali, na mali lazima ibarikiwe. Na mchungaji hapa ametuombea. Hatutaki hii mali ikifika nyumbani mnavurugana. Mtavurugana kweli? Na pia hata ukiwa na shida, huuzi kuku mzima, unauza mayai, sio? Ukiuza kuku atazaa mayai nani? Kwa hivyo hiyo pia msiuze hivi hivi, kwa sababu mkiuza mtabaki kuwa maskoti na itakuwa jina lako liko kwenye orodha ya serikali. Ulipokea cheti, huwezi kupewa tena ardhi nyingineyo.
Makofi kwa rais wa asante sana karibu.
Hatujasikia vigelegele na makofi. Asante sana. Hivyo.